Kama ndo kwanza unafungulia redio yako hivi sasa ni saa 11 na dakika 2 jioni. Kipindi hewani ni U Live na upo hapa na wachambuzi Mohamed Simba Uranga kwenye meza ya uchambuzi, katibu Michael Hyera, mwenyekiti ni Musa Kawambwa. Tunaungana na kamarada Baruan Muhuza. Kama nilikudokeza pale awali, ni kuhusiana sasa na kijiwe cha soka. Kwenye kijiwe cha soka leo tunakwenda tofauti kidogo, tupo kwenye AFCON na tutamulika yale ambayo yanahusiana na michuano hiyo ya mataifa ya Afrika ambayo inaendelea kule nchini Ivory Coast, lakini hii tutakurudisha miaka ya nyuma kidogo ili upate uhondo, upate kufahamu nini haswa ambacho kiliwahi kutokea katika soka hili la barani Afrika. Na leo hapa kwanza nimkaribishe kamarada Baruan Muhuza katika matangazo haya. Yupo tayari studioni hapa. Wale ambao wanatazama YouTube watakuwa wameshamuona akiwa amepiga suti ya matata, suti ya Azam News. Karibu sana kamarada.
Ni yangu basi.
DJ Bike ananiambia unamchokoza eh? Nilikuwa namleta kwanza kwenye mchezo. Naam, kamarada, karibu sana kwenye matangazo haya, na watu walikuwa washaanza kutuma hapa ujumbe kwamba mbona kamarada haingii. Kaambia tulieni.
Walijua ulikuwa umesema nitakuja.
Nilimwambia atakuja hapa na historia kuhusiana na Kwame Nkrumah. Wengine wakasema Morning Express yao, kaambia utajua leo kama Morning Express ama U Live.
Oh, okay, Osagyefo.
Shauliza hapa kwani kuna Morning Express? Nikamwambia subirini mtakuja kufahamu, lakini kubwa ni kuhusiana na michuano hii ya mataifa ya Afrika. Nikitazama kwenye historia ya timu ambazo zimetoa ubingwa mara nyingi, naiona Misri ambayo imetoa ubingwa mara 7, Kamerun imetoa ubingwa mara 5, Ghana imetoa ubingwa mara 4. Misri mara ya mwisho kutoa ubingwa wa mataifa ya Afrika ilikuwa 2010. Kamerun ilikuwa 2017. Ghana ambayo anaonekana ni giant kwenye mataifa haya ya Afrika walitoa ubingwa wao mara mwisho 1982. Kimewakumba kitu gani Ghana ambao toka 1982 hawakutoa tena ubingwa wa AFCON ama mataifa ya Afrika?
Kwanza tukubaliane kwamba mpira wa Afrika una safari ndefu na kama ulivyo hata wa Ulaya pia, huko nako kulikuwa na pata shika yake.
Ndio.
Hakuna mahali jambo lolote la mafanikio lilikuja tu kama mvua imenyesha, na hata mvua mara nyingi inakuja kwa kuanza na mawingu. Kwa hiyo mpira wa Ghana haukuwa kama vile ambavyo sehemu nyingi umekuwa wenyewe wenyewe, labda kwa vipaji tu na mambo kama haya, lakini umekuwa na kila sababu ya kumshukuru rais wa kwanza wa Jamhuri ya Ghana, Osagyefo Dr. Kwame Nkrumah. Kuna watu wengi pengine wanafahamu, wanasikia Nkrumah Nkrumah. Kuna mtaa unaitwa Nkrumah hapa Dar es Salaam na baadhi ya maeneo mengine.
Ndio.
Ukumbi maarufu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wa wanafunzi kusomea na mikutano, kuna ukumbi pale unaitwa Nkrumah maarufu sana, wengine wanasema Nkrumah, ile ni Nkrumah.
Nkrumah.
Naam, Nkrumah. Yes, ni Nkrumah, sio Nkrumah.
Basi na rafiki zangu pale walikuwa tunawaita Sebastian Nkrumah na Daniel Nkrumah.
Ya, ni Nkrumah, sio Nkrumah, Nkrumah.
Okay.
Ya, sasa huyu kuna sababu pia ya kumfanya akapenda mpira na kufanya kuwa kitu kikubwa ipo. Yeye ni tukianzia kwenye mambo ya siasa kidogo tu kwa kudokezea, kuna wakati walihitilafiana na Mwalimu Nyerere. Hawa ni miongoni mwa viongozi wakubwa wawili wa siasa za mapambano ya kudai uhuru barani Afrika. Walipobishana ni pale ambapo Kwame Nkrumah walikuwa na ndoto ya namna moja wote wawili, kwamba siku moja Afrika iwe moja, iwe jamhuri ya umoja wa nchi za Afrika ama
Labda tutumie dola au fedha tuseme.
United States of Africa, nchi kabisa ziwe iwe moja, yes, ambayo tunaweza tukaziunga tu kwa wakati mmoja tukubaliane kama alivyofikiria Kwame Nkrumah.
Yeah. Iwe moja.
Na Julius Nyerere alikuwa anawaza kwamba tuanze kidogo kidogo, yani tuanze na hawa waungane kidogo huku waungane kidogo kidogo, alafu yes tuje tuibuke na kitu kimoja kizito, lakini wakatofautiana kwa kiasi.
Afrika Mashariki.
Hata hivyo haikuwafanya wakawa maadui, walibaki kuwa ni ndugu, marafiki na maisha yakaendelea. Hii Simba Uranga itatufanya tushindwe kupumua hapa.
Shusha kidogo hiyo. Sawa.
Itaninyima uhuru.
Nyie mmezoea baridi bwana. Katibu, hatukusalimiana eh? Na nyakati hizi inabidi kuzungumza, tunaonana onana hivi. Naona nimekuja na sanitizer yangu.
Kabisa.
Si mambo ya corona, lakini haya mambo ya macho. Kwa hiyo kuna mtu mkanishangaza, mtu mmoja ananiambia, Mwamnyanje ananiambia kuna mwingine ukimwangalia tu machoni hivi na wewe unapata.
Tayari shughuli.
Inawezekanaje? Lakini naambiwa kumbe inawezekana kitaalamu. Sasa kila mtu aangalie mbele yake tu, sio kuangaliana usoni.
Kwa tusiangaliana.
Well, turudi kwenye pointi yetu ilivyo Musa na wengine na msikilizaji wa UFM Radio popote anapotusikiliza ni kwamba Kwame Nkrumah alivyo kabla hata amekuwa rais tu, nchi ilipata uhuru mapema mwaka 57 na ndio nchi ya kwanza kusini mwa jangwa la Sahara kupata uhuru, na yeye ndio rais wa kwanza wa Ghana. Sasa siku moja akiwa rais akafuatwa na mmoja kati ya watu maarufu, alikuwa mwenyekiti wa chama cha riadha cha soka cha riadha, aliitwa Ohene Djan. Ohene Djan jina lina umaarufu kiasi sasa hivi, na lilipata umaarufu zaidi pale Ghana walipoandaa michezo ya Afrika. Na kuna moja kati ya viwanja vilivyoko Ghana naitwa Ohene Djan. Huyu na Baba Yara ni viwanja hivi vipo pale Ghana. Baba Yara ipo Kumasi nafikiri, na Ohene Djan iko Accra. Sasa huyu Ohene Djan alikuwa ni mwenyekiti wa chama cha riadha cha mpira wa miguu cha Ghana. Alimfuata kwenda kumwomba ruhusa waende kushiriki michezo ya Olympic ilikuwa inafanyika huko barani Ulaya.
Chama cha ridhaa.
Riadha
Cha riadha.
Cha riadha.
cha ridhaa, sio riadha, sawa, ridhaa, yes, nimekumbuka vizuri, afadhali umenisaidia.
Cha ridhaa. Yes, sawa. Ndio.
Cha ridhaa ndio amacha tunasema, si ndio?
Ndio.
Nilikuwa nakwepa kusema maneno ya Kiingereza. Sasa Nkrumah akamwambia, kama ni hivyo mna ndoto ya mambo ya kimataifa kucheza michezo na nini, basi kwa nini msianzishe taasisi ya michezo yetu wenyewe kwa nchi zetu za huku Afrika Magharibi ya football hivyo hivyo? Akamwambia inawezekana, labda tujaribu kuangalia tutafanyaje. Akamwambia hebu zunguka, njoo uchukue budget. Akampa budget pale, tembea. Akaenda Ivory Coast, Senegal, Nigeria, Dahomey, sijui Dahomey mtaifahamu, ndo Benin sasa hivi. Yes, akaenda wakati huo inaitwa hivyo. So wakaenda huko akazungumza na wale wenzie wa mambo ya vyama vya mipira vya namna hiyo.
Amesoma kwenye historia.
Wakati huo nchi nyingi katika hizo zote zilikuwa bado zinatawaliwa, hazijawa huru. Kwa hiyo wakakubaliana kwamba wako tayari wakutane naye, waje kwenye mkutano. Alienda kuwaalika, wakaja kwenye mkutano ulifanyika Ambassador Hotel pale Accra. Ule mkutano, mwenyekiti miongoni mwa wageni walioalikwa na mwenyekiti wa mkutano ule alikuwa Kwame Nkrumah mwenyewe. Wamekuja viongozi wa vyama vya soka vya hizo nchi nyingine. Kwa hiyo wakazungumza, wakakubaliana kwamba tuanzishe shirikisho letu ama chama chetu ama muungano, vyovyote utakavyoita, lakini itakayokuwa imeunganisha nchi hizo za Afrika Magharibi kwenye kucheza mchezo wa soka. Yeye akatamka wazi kwamba ndoto yangu ni kwamba tukianzia hii mipira, tutakuja kwenye mambo ya siasa, mambo ya uchumi na mengine na mengine, tutaipata hiyo United States of Africa tunayoikusudia. Kwa hiyo wale wakakubaliana na wazo lake, ikaundwa pale chama kile, kapata na mwenyekiti wake, na mashindano yakaanza. Mashindano yale yakaitwa Nkrumah Gold Cup, na kombe lile la dhahabu kabisa lilikuwa kama ni rangi au namna gani, lakini ni Gold Cup, kombe la dhahabu la Nkrumah alilitoa yeye mwenyewe, akatoa mwenyewe, akawapa, anzisheni hayo mashindano. Yakaendeshwa, na katika haya mashindano nchi zikaongezeka kwenye kucheza taratibu taratibu, lakini isivyo bahati hayakuchezwa muda mrefu sana, yalichezwa kama miaka 4 tu hivi, alafu yakawa yamefia pale. Na kilichosababisha haya mashindano kufa ni pale ambapo CAF ilikuwa imeamua kuboresha mashindano yake, kuyatoa kwenye zile nchi 4 walivyoanza, zikaja 6, zikaja 8, Sasa yakaanza kutanuka, wakaona kwa nini tusicheze mashindano haya.
Ndio.
Kwa hiyo wakajikuta wamebaki na mashindano yale mpaka ECOWAS mwaka 75 ilipokuja kuanzishwa na kuja kuanzisha pia shirikisho la michezo kwa nchi zote zile tena.
Ndio.
Kwa hiyo likawa limeanzishwa ile shirikisho, michezo ile ikachezwa. Miongoni mwa mechi ambazo nimeona kuna orodha ambazo watu wanaziandika kuonyesha mechi ya Cameroon na Nigeria wakicheza kwenye hii mechi ya mzunguko
Na Nigeria. Yes.
16 bora.
16. Sasa mojawapo ya mechi ambazo zimeorodheshwa katika hiyo ni mechi zilizochezwa kwenye kombe hili la Nkrumah na wala si AFCON, lakini itakuwa ngumu mtu kujua hizi mechi ni hizo. Kwa mfano mechi alifungwa Cameroon 3-1 mwaka 62, ile ni Nkrumah Gold Cup ambayo ilikuwa imeanzishwa na Kwame Nkrumah. Sasa Kwame Nkrumah baada ya kuanzisha ile mwaka 64 akawaita viongozi wa nchi zile zile, akamwambia tuanzisheni mashindano ya vilabu ya timu za vilabu pia.
Ndio.
Akasema mimi nitatoa kombe, na lile kombe likapewa jina lake la Osagyefo. Osagyefo ndio jina lake hasa.
Sio Kwame ile la kwanza.
Kwame ni jina lake lipo katikati. Huyo ni Osagyefo Kwame Nkrumah. Japokuwa na jina jingine tena Philip nafikiri ama Patrick, moja wapo katika hayo ambalo ni la kanisani sasa, lakini ni Osagyefo Kwame Nkrumah. Majina yake yote ni ya Kibantu. Sasa akatoa kombe likaitwa Osagyefo. Lile kombe la Osagyefo hili lilikuwa ni kombe ambalo walipewa CAF waanzishie mashindano ya vilabu, lakini ni vilabu vilianzia kule kule kwao, na mechi walicheza, nakumbuka timu zilizocheza, kuna timu moja pale wakati kuna zile timu maarufu za Ghana, Accra Hearts of Oak na Asante Kotoko ya Kumasi.
Asante.
Hizi ndio timu kubwa. Yeye Kwame Nkrumah akasema nataka hizi timu zimeanzishwa, unajua zile ni kama Simba na Yanga hapa kwetu, ama Gor Mahia na nani Vitalo Inter pale Burundi na nyingine maeneo kote Afrika, lakini zinaendeshwa holela holela.
Leopards.
Akasema naomba nianzishe timu yangu ambayo hii timu iwe ya mfano, tunataka timu zikae kwenye mfumo, timu nyingine zote zifuate mfumo huo. Kwa hiyo yeye akamwita yule Ohene Djan, akamwambia kutoka sasa nakupa cheo, utakuwa mkurugenzi wa maendeleo ya michezo, lakini nataka unianzishie timu. Hii timu iwe ya mfano, wachezaji watatoka wapi utajua wewe. Kwa hiyo tengeneza timu. Yule bwana akatengeneza, akachukua wachezaji wawili kutoka timu zote zile kubwa na timu za kati, akachukua mchezaji mmoja mmoja, wakaunda timu ikaitwa Real Republicans. Hii timu, yes, Real Republicans, yani hii timu ndio timu iliyocheza mashindano ya mwanzo ya vilabu ya Afrika, ambapo wengine walio ngoja kwanza turekebishe mipango ya simu hapa tena.
Hadi jina pia la kimapinduzi. Ndio.
Umeona kwenye TV huko.
Boy msafi ana enjoy.
Umeona kwenye sasa alivyoanzisha hiyo timu, mashindano ya mwanzo yalicheza Real Republicans, kulikuwa na Oryx Douala ya Cameroon na kulikuwa na Stade Malien ya Mali
Mali.
Mali.
pamoja na Cotton Factory Club ya Ethiopia. Ndio zilicheza hizi timu, na fainali ilichezwa kati ya Oryx Douala na Cotton Factory ambao ndio walicheza fainali. Sasa ili kombe lilitolewa pamoja na pesa likaitwa Osagyefo, na ndio kombe hili baadaye lilikuja kupewa bingwa mwaka 65 wa klabu bingwa barani Afrika. Likawa linaitwa jina hilo. Sio mashindano, ieleweke vizuri, ni lile kombe, ile trophy. Yeye ndo alitoa ya mwanzo kabisa klabu bingwa Afrika, ikaitwa Osagyefo. Kwa hiyo ukija ukakuta siku moja wanakuambia sisi tulichukua ubingwa wa Afrika wa kombe la Kwame Nkrumah, wanamaanisha ni ile trophy.
Ile trophy ya.
Hata hii AFCON ipo ambazo zilikuwa na majina ya rais wa kwanza wa FIFA, wa pili, na baadaye zikapewa majina haya. Kwa hiyo namzungumza Kwame Nkrumah nje ya mambo ya siasa kabisa, alivyoanzisha hayo mashindano. Sasa kitu kimoja ambacho pia kilifanyika alivyo mwaka 64 wakati wa mipango ya kuja kuchezwa fainali za kombe la dunia za mwaka 66 za England, kama tunakumbuka vizuri.
Ndio.
Awali FIFA mashindano yake yalikuwa hayamtambui Afrika kama mwenyewe, yani tulikuwa hatushindani nchi za Afrika zenyewe ili kupata tiketi ya kucheza kombe la dunia.
Kama leo tunavyocheza na Algeria, sijui pambana kweli kweli.
Kama siku hizi mnapangwa makundi mpaka 10 hapa yanachezwa Sasa awali haikuwa hivyo. Kwa mfano nianze tu mwaka 30 ndio fainali zilichezwa za mwanzo kabisa Uruguay.
Ndio.
Mwakilishi kutoka Afrika alikuwa ni Misri, lakini alialikwa. Wakati ule ilitokea mialiko. Afrika haikucheza, haikuwemo kabisa Misri wala yoyote ile.
30.
Ilikuwa ni mialiko ilitembea kwenye nchi kadha. India wakiwa ni miongoni mwa walioalikwa na walikataa kucheza kwa sababu staili ya walioyataka yawe haikuruhusiwa. Kwa hiyo walicheza timu zingine. Mwaka 34 mashindano yakachezwa Italia, ambako Afrika ilipata tiketi yake kupitia Misri, ambao walipambanishwa na timu ya nje ya Afrika.
Misri,
Walicheza na Palestina wakati huo ikiwa chini ya utawala wa Uingereza. Mechi ilichezwa Jerusalem, wakawapiga 4. Mechi ya pili ikachezwa Cairo, wakawafunga 3. Kwa jumla walifungwa 7-1 wale Palestina. Ndio ilikuwa mechi ya mwisho ya kupata mtu wa kushiriki kombe la dunia. Kwa hiyo walicheza mwaka 34 kwa kupata tiketi ya kumfunga Palestina. Lakini mwaka 38 ndio hivyo.
Sio wanatoka mbali. Palestina walikuwa na timu.
Walikuwa na timu na walicheza, ndio walicheza mechi ya wewe utatafuta record utajua kwamba Misri alicheza fainali za kombe la dunia 34 kwa mechi ya mtoano baina yake na Palestina.
dunia, Palestina,
Na mechi walicheza Jerusalem.
Mechi haikupigwa Gaza.
Yeah, sasa baada ya hapo kutokea vita vya dunia kama mnakumbuka vizuri, mambo ya mpira ukasimama mpaka mwaka 50.
Ndio.
Bado Afrika ikawa haiwezi kucheza mpaka ipambanishwe na wengine. Misri hao walipata tiketi wakakumanishwa na Hungary, wakafungwa, wakakosa kushiriki.
Kina Ferenc Puskas.
Fainali zilizokuwa za mwaka 50 kule Brazil. Baadaye hizi za mwaka 66 sasa, ambazo ndio tunataka somo letu kuhusu huyu Kwame Nkrumah.
Uingereza,
Naam, za England.
England.
Kilichotokea ni kwamba Kwame Nkrumah akiwa sasa katikati ya lindi la mambo ya michezo yamemuingia, anaona kabisa kwamba Afrika inaweza. Na ukumbuke mwaka 63 alifanya mpango fainali za kwanza za AFCON ama za mataifa ya Afrika zilichezwa Ghana.
Ndio.
Ghana,
Yaani zile zilikuwa zinachezewa huku Afrika Mashariki. Wanacheza kwa maana ya Misri na Ethiopia na Sudani wanacheza wao, lakini yeye akazileta za mara ya kwanza mwaka 63 na Ghana ikachukua ubingwa ule.
Ethiopia aliandaa na kuchukua.
Yes, mwaka 65 fainali zilizochezwa mara ya pili Ghana wakachukua tena mara mbili mfululizo, yeye akiwa rais, kwa sababu alitia nguvu kubwa na kwa kweli alikuwa amejipanga sana.
mara mbili mfululizo.
Na utakumbuka katika fainali hizo kulikuwa na Charles Kumi Gyamfi. Huyu ni mtu maarufu sana kwa watu wa mpira. Charles Gyamfi yeye ndio alikuwa kocha, alipewa kocha yeye mwenyewe. Nkrumah ndio alimteua kwamba wewe ndio utakuwa kocha wa timu yetu, na alihudumia kwa 100% hiyo timu ya taifa ya Ghana, Black Stars. Sasa wakati wa harakati za kupata timu kwenda kucheza, FIFA kwa ameshaweka utaratibu wao. Timu zilikuwa zimepangwa 16 kucheza fainali za kombe la dunia England mwaka 66. Timu ni 16. Ulaya itakuwa na timu 10. Latin America huko kina Brazil, Argentina watakuwa na timu 4, zitakuwa 14 hizo. Timu moja itatoka Amerika ya Kati, halafu timu moja ya mwisho ya 16, yani hizi timu 10 za Ulaya ni pamoja na mwenyeji England. Kwa timu moja ya mwisho ya kuunda timu 16 itakuwa ni mshindi kati ya watakaopambanishwa kutoka Afrika, Oceania na Asia. Kina Japani hao, Saudia, Waarabu wote wale watafute namna watachanganya changanya wachezee watakaotaka, mtacheza ipatikane timu moja na Afrika ikiwemo.
Timu moja tu kutoka mbali.
Kwame Nkrumah ndiye, na watu walikuwa tayari, walikuwa na harakati za kucheza, lakini wanatolewa, wanafungwa fungwa huko na wanashindwa. Sasa Kwame Nkrumah akatoa tamko kwamba haiwezekani, na alihutubia kwenye mkutano wa Umoja wa Afrika akasema haiwezekani na hatuwezi kuendelea kuwa tunaburuzwa na wazungu kwenye mambo ya namna hii. Kama hili kombe ni la dunia, basi tucheze wote kwa nafasi ziwe sawa au vyovyote iwavyo, lakini sisi tunalilia angalau tiketi yetu moja, tushindane wenyewe kama ni lazima. Kwa hiyo ikawa ngumu kidogo, lakini yeye akatumia msuli mkubwa, akamtoa yule Ohene Djan, akamwambia sasa nakutuma uende huko FIFA Umoja wa Mataifa na kwingine kokote ambako inawezekana, fanya unaloweza. Akapewa na bajeti kubwa ya kuzunguka ikiwezekana dunia nzima, kutengeneza ushawishi kuhakikisha kwamba Afrika itapewa tiketi yake. Ikashindikana. Na bado FIFA walikataa. Walikataa wakasema hiyo nyinyi hamna hadhi ya kucheza mashindano moja kwa moja, kwa hiyo tuacheni. Nao Afrika wakakataa kushiriki kwenye hizo nchi nyingine kucheza mtoano na kina Oceania na wengine. Kwa hiyo Afrika ikaendelea kuwa haimo kwenye fainali za kombe la dunia. Lakini la mwaka 70 sasa FIFA wakawa wametiliwa ngumu zaidi, mipango ikawa mingi na makelele mengi.
Ndio.
Nchi nyingi za Afrika zimeanza kuwa huru. Sasa zimekuwa wanachama wa FIFA, zikawa wanachama wa Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo kupaza sauti kukawa angalau kukubwa kidogo. Na utakumbuka nchi nyingi za Afrika zimepata uhuru miaka ya 60 mwanzoni na 60 yenyewe hapo.
Yeah.
Kwa hiyo zile kelele kelele na kukomaa kumekuja ndani ya miaka hiyo 10.
Kasaidia
Mwaka 70 kwa mara ya kwanza tiketi ya kwanza ya Afrika ikawa slotted, yani ikawa imewekwa. Na mwakilishi wa kwanza wa bara la Afrika kucheza fainali za kombe la dunia alikuwa ni Morocco mwaka 70. Kwa hiyo ilikwenda namna hii.
Kwa hiyo Morocco
Na nchi ya pili kufuatia ikawa Zaire ambayo ndio tunaita DRC sasa hivi.
DRC. Kwa hiyo Morocco alipambana na Waafrika wenzetu.
74.
Sasa hiyo ilikuwa tayari imepangwa sasa, jamani tuanze kucheza cheza.
Ishapangwa.
Kwa hiyo Morocco
Patikana
Ingawa njia haikuwa ngumu kama hii.
aka Yes, sasa sio haikuwa ngumu. Huko kulikuwa kugumu sana kwa sababu ilikuwa ni kama mambo ya hiari hiari hivi, sio mambo ya lazima, wala hata sasa sio lazima. Ukisema sisi hatuko tayari au lazimishwe na mtu, ili mradi usijitoe katikati ya ratiba. Yaani ukithibitisha utacheza basi cheza, lakini sio ujitoe ratiba imepangwa useme tena mimi na hivi na hivi, hiyo nini. Sasa nitaka kuelezea kwamba maisha ya Kwame Nkrumah katika mpira wa Afrika yamekuwa ni ya kutukuka sana. Kuna hali ile ambayo kwamba watu wanasema sasa mbona Ghana, ndio swali lako la msingi hasa.
Yes.
Ghana wamechukua ubingwa mara ya mwisho mwaka 82. Kuna sababu nzito kidogo hapa. Ghana baada ya mwaka 66 ile kombe la dunia ambalo hakucheza Afrika, Kwame Nkrumah mwaka 66 alipinduliwa mamlakani kwenye nchi yake. Alikuwa safarini anakwenda Urusi ama ni China, akiwa angani wakapewa taarifa kwamba wametekwa. Baadhi ya wafuasi wake walikuwa wamepata fununu, wanatua pale, wanapokewa na viongozi wa level ya chini sana. Mbona imekuwa hivyo? Kwamba mzee, wewe pita huku bwana, wewe si rais tena. Imekuwaje na nini? Aligoma kukubali kwamba amepinduliwa. Kwa hiyo mambo yaliparanganyika sana kule Ghana wakati wa mambo ya mapinduzi hayo, na vurugu nyingi zikawa zimetokea tokea. Baadaye mambo Ghana wakaendelea na mpira wao, misingi ilikuwa imewekwa wekwa. Mwaka 78 wakachukua ubingwa tena. Baada ya 78, 80 wakaukosa, 82 wakachukua, ndio ikawa kwa heri mpaka leo.
Watatu
Kwa hiyo hayo ndio yaliyopitika. Nimwelezee kidogo Kwame Nkrumah kidogo tu kitu kimoja, alafu kama kuna maswali sasa tusikilize, tuendelee kutoka hapo yatakayozungumzwa Kabumbu. Kwame Nkrumah alikuwa mtu wa pekee sana. Rais wa Guinea Ahmed Sékou Touré, mwana mapinduzi mwenzie, watu walio miongoni mwa wale waliokuwa wanapambania mambo ya uhuru wa Afrika kutoka kwenye makucha ya wazungu, alikuwa rafiki yake mkubwa Ahmed Sékou Touré.
Sekou Toure. Nakumbuka hospitali ya Mwanza.
Yes. Ile hospitali ya mkoa wa Mwanza, yes, inaitwa Sekou Touré. Ni kwa jina hilo. Hata hapa Dar es Salaam ile barabara inayopita Coco Beach inakwenda Masaki huko na kwingineko, ile inaitwa Toure Drive, sio Two Drive. Toure Drive ni kutoka kwenye jina la huyo Ahmed Sékou Touré. Inaandikwa Ahmed Sekou Toure, yani Ahmed Sékou Touré. Sasa Sékou Touré alifanya maarifa ya kumwagiza Kwame Nkrumah kutoka kule alikokuwa uhamishoni huko China alikokuwa amepinduliwa, akamwambia njoo Conakry, mji mkuu wa Guinea. Siku aliyotua pale ilikuwa Machi mwaka 66 hiyo. Ametua pale airport akapokewa kama rais kabisa. Wao wakaamini wewe bado ni rais wa Ghana. Kwa hiyo ni mizinga 21 ikapigwa, mapokezi, wimbo wa taifa ukapigwa, na baadaye akatangazia nchi yake, yeye Sékou Touré akatangazia nchi yake kwamba huyu ni rais mwenza wa Guinea.
Eh?
Yes, hichi ndio tukisema kama kuna watu hawajui ndio wajue kutoka leo.
Guinea imewahi kuwa chini ya marais wawili.
Na rais mwenza,
Wawili.
Mmoja ni rais kweli na mwingine ni rais wa nje ya nchi yake. Kwame Nkrumah amewahi kuwa rais.
heshima kubwa.
Aliambia, yani usijisikie vibaya kwamba wamekuondoa kwenye urais wako, wewe utakuwa rais tena hapa basi. Yes, kwa hiyo Kwame Nkrumah akatangazwa kuwa rais mwenza wa Guinea na pia katibu mkuu mwenza wa chama kilichokuwa kinatawala Guinea. Yes. Akakaa pale, isivyo bahati kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu alimchukua tu baada ya muda sio mrefu sana, miaka kama miwili hivi akafariki, na alifia Budapest, hapana, Romania, hospitali alivyokufa pale.
Romania.
Sekou Toure akaagiza, ana rafiki yao kipenzi sana alikuwa katikati yao hapo, akamwambia bwana, fanya maarifa ulete mwili wa kipenzi chetu hapa na huyu tutamzika sisi.
Ini au gani?
Yes, lakini muda mfupi kabla ya mambo maziko palitokea eka eka nyingine. Hayo sasa ni story tutaizungumza siku nyingine. Lakini yule bwana amezikwa kwao sasa Ghana, lakini shughuli yake ilikuwa pevu sana. Kwa kifupi, hayo ndio mambo ya viongozi wetu wa Afrika.
Kwame Nkrumah.
Nimeyasema kwa nini nimeleta hii story leo, msikilizaji wa UFM. Kwanza tunataka ujue hii radio ni ya tofauti sana na zingine. Yes, hilo moja, kwamba tuna hazina kubwa ya mambo. Tunataka tuzungumze vitu kwa uhalisia, tuzungumze vitu adimu, huwezi kuvipatapata hivi kirahisi rahisi, na ndio kama hivyo unavyosikia. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba tupo kwenye mashindano ya AFCON ambayo tuna makelele kila mara, unasikia hawa wame bonus yao sijui ilifanya vitu gani na hata ya kwetu Taifa Stars tumesikia hizo kelele za bonus mwaka huu huu tumesikia baada ya kupigwa zile tatu tukaanza kusikia kwanza bonus zao hawakupewa, mara wao walipewa, mara ilikuwa hivi, mara ndio maana wanachangishana labda wawape, yani vitu vya namna hiyo.
Ndio.
Lakini tulisikia pia kwamba wangeshinda jana wangepewa shilingi za Kitanzania bilioni 1 na milioni 300. Sina hakika na uhalisia wa hiyo taarifa. Shida yangu ni kwamba nataka tuzungumzie hiki kinachoitwa ule uzalendo, mambo ya uzalendo tutayasema siku nyingine, Musa, utaniwia radhi. Leo nataka tuzungumzie ya mambo ya serikali na timu zake, kwamba alichokifanya Kwame Nkrumah kwenye nchi masikini wakati ule, si Ghana ya leo, masikini ya wakati ule, walichokifanya wengine akina, wakiwemo akina Haile Selassie, akiwemo kwa hapa barani Afrika nazungumzia pia walifanya hayo mambo akina Mobutu Sese Seko, na hata Idi Amin na wengine walifanya mambo kwa nyakati fulani.
Yeah.
Of course unaweza kusema hao walikuwa ni viongozi wameshika nchi kwa mkono wa chuma, lakini nazungumzia ule utayari wao wa jambo analolitaka yeye. Sizungumzii mambo ya yeye alikuwa anaitawala nchi kwa mkono wa chuma au wa mkono wa upawa wa kusongea ugali wala kitu gani. Nazungumzia swala la kiongozi na kuipenda nchi yake ama kuiendesha timu ya taifa na nafasi yake kwenye nchi.
Uzalendo ule.
Mzungumzie mambo anayosema Jose Adamu, anasema kamarada huyu Sekou Toure anasikia alikuwa katili sana. Aisha Ali anasema imenibidi niingie live YouTube nimuone huyo Baruani Muhuza, maana namkubali sana akiwa anatangaza mechi. Anazungumzia Aisha Ali.
Sawa. Sawa. Sasa ngoja tueleze ili kidogo, alafu tutasoma hizo message kwa ujumla, kama kuna hoja za kujibu au kuchangia tuzungumze.
Ndio.
Kwanza ulinipa nusu saa, Musa.
Twende wewe.
Ongezewe.
Sawa.
Mwenyekiti na katibu hapa wamepitisha.
Sasa ilivyo ni kwamba hizi zinazoitwa timu za taifa, nchi nyingi tunazikosea sana. Tunafikisha mahali mchezaji anakuja kwa, sisemi kwa kinyongo, lakini anakuja na mambo, mawazo mengi mengi na nini. Lakini timu za wenzetu wakati huo, nazungumzia wakati huo, kwa mfano wa huyo Kwame Nkrumah, hakutaka kusikia eti kwamba kuna chama cha mpira.
Ndio.
Yeye alitaka kujua kwamba chama cha mpira kwake ni uratibu tu, nyie ndio mnaratibu. Tumesikia kuna kombe la dunia ndio, au kuna kombe la Afrika ndio. Mipango yenu ikoje? Mipango yetu hii, bajeti ikoje? Iko hivi, iko hivi. Okay, ni kiasi gani? Kiasi hiki. Serikali inatafuta hiyo pesa, shikeni hizi hapa, nendeni.
Mfanikishe jambo hili.
Naam, kwa misheni hii inapaswa kubebwa na serikali. Mara nyingine mimi nashangaa kidogo kama serikali zinajua Kwa utaratibu wa FIFA na CAF na mashirikisho mengine kwamba ukitaka kuwa mwenyeji kuandaa event kubwa ambayo iko chini ya FIFA na CAF, hawawezi kukubali eti wewe tu ndio umesema mimi nitafanya kama chama cha mpira. Wanakuona wewe ni nani bwana, ubavu utatoa wapi? Wanataka garanta ama wanataka guarantee, uhakika, dhamana ni ya serikali ambayo ndio itasema fedha hiyo tunayo, sio nyie shirikisho la mpira wa miguu mseme sisi tuna hela hii, hapana.
Kutoka serikali.
Kwa hiyo kama wanaamini hivyo, inakuwa kuwaje wa kuachie timu nzima inakwenda kushiriki mashindano magumu ambayo baadaye ni fahari kwa kila mwananchi kwenye nchi, kuliko hiyo kusema haya njoni tufanye hivi tu, ile kudandadanda hapa na pale hapa na pale. Mimi sitaki kupinga ama kubisha chochote katika mambo yanayopangwa sasa, lakini nadhani tufike mahala tubadilishe hiyo mtazamo ya namna hii.
Sawa sawa.
Haya mambo yapo kwenye ratiba. Kila baada ya miaka 4 kuna fainali za kombe la dunia na mashindano yake ya kuqualify. Kila baada ya miaka 2 kuna AFCON, lakini kuna Africa All Games, michezo yote ya Afrika. Kuna michezo ya CECAFA, kuna kila kitu na kila wakati. Lakini mara kuna vimekuwa huku, mara vimekuwa hivi, mara imekuwa hivi, husikii serikali zikiingilia hapa na pale. Na wakati huu tukubaliane kwamba wakati tunajaribu kulazimisha serikali iamue, pia tukubali serikali nayo ikitaka yake yafanyike. Usifanye vitu vya ovyo ovyo huku unang'ang'ania msituingilie, msituingilie. Kwa hiyo
Sawa. Boy Msafi anasema yani ukisikiliza U Live unajihisi na wewe ni mchambuzi mkubwa hivi. Kwa madini hayo anasema Lotwa Kamarada, umeshika, anasema kahawa inashuka kabisa. Haya, Steve Kapugi anasema samahani, hayo mafaili yote yapo kichwani kwako mzee wangu. Anasema umetufanya tuzidi kuupenda mpira wa miguu, anamaanisha Kamarada. Vincent Patrick anasema ushauri wangu ukifika muda wa 10 jioni, ameandika hivyo, redio nyingine zote zizimwe, ibaki UFM tu. Huo ni ushauri wake na sisi tumeupokea. Nimeona ujumbe hapa kutoka kwa Sergeant Yohana Mgale, anasema mama yangu alikuwa ni mwalimu wa histori na uraia. Kamarada Baruan Muhuza anapita mule mule, alikuwa anatupa yote haya na ndio maana huwa namsikiliza na kumfuatilia sana huyu mzee. Sema basi njoo vile.
Njoo vile.
Amemalizia hivyo, anasema basi njoo vile. Ni kodi ambayo wengi mtakuwa mnaifahamu, japo kwa kulinganisha inawezekana sio kwa ukaribu. Nani ambaye unaona katika hao viongozi baada ya Kwame unaweza ukamlinganisha kusema huyu anapenda kweli michezo na kwa haya ambayo ameyafanya?
Mimi shida yangu huwa nakataa sana mambo ya kekundu na keupe, yani nyeupe unaanza kusema hii kama rangi ya maziwa hivi, nyeupe nyeupe, yani nyeupe ni nyeupe tu na nyeusi ni nyeusi. Kuna uthibitisho mkubwa sana wa viongozi walioitwa baadaye kwa sababu tofauti tofauti wakaitwa madikteta.
Ndio.
Kuna ushahidi mkubwa sana wameusaidia mpira wa Afrika. Ya, ushahidi upo, mimi ninao na hata mwingine yote anao, kwa maana ya kutafuta kumbukumbu. Ya, na ndio maana nimetaja baadhi ya viongozi hapo. Na ili kulifanya jambo lako liwe uzuri na ubaya wa madikteta ni kitu kimoja. Dikteta, kwanza tuseme dikteta ni dikteta ni yule mtu ambaye anataka lake liwe, ana dictate, yani anaamrisha tu, mimi nataka tu hivi, so ndio hivyo na iwe.
Itakuwa. Yaani hamna muda wa majadiliano.
Hakuna. Yes. Sasa dikteta akiwa anapenda jambo lake yeye, sasa likiangukia kwenye mpira, maana mtaucheza huo mpira kabisa, mtaucheza, atawa facilitate, yani atawapa nyenzo na kila kitu, mtapata, mambo yatakuwa mazuri.
Yes. Kama ni zuri ni zuri.
Lakini kama si mtu wa mambo hayo, maana yake hayatatokea kabisa kwenye nchi yenu kabisa, hayatatokea kabisa, yani hayawezi kutokea. Kwa hiyo kwa mfano kuna wakati nitoe tu mfano mzuri, hizi nchi unazoziona za Kiarabu, ili na somo lake siku nyingine nitalisema, za Kiarabu zote zile zilitawaliwa na wanajeshi kwa kiasi kikubwa, na mpira ilikuwa sehemu ya kuwafanya watu waweze kufurahi, kusahau sahau baadhi ya matatizo yao.
Kaskazini kule.
Vurugu na mivutano Arabuni ni ya miaka na miaka, mpaka leo kuna mivutano ya vikundi vikundi vya huku na huku na nini. Kwa hiyo waliutumia mpira kama sehemu ya kuwafanya watu wawe pamoja pamoja na kusahau baadhi ya kero na matatizo yao.
Hata utakumbuka mwaka 90 baada ya kumalizika kwa vita vya si wenyewe kwa wenyewe, lakini ndugu wawili Iraq na Iran, ya Saddam Hussein na upande wa Ayatollah Khomeini, kulichezwa mpira, ukaandaliwa mechi ya mpira, wamesuluhishana, ugomvi vimekwisha. Vita ilikuwa kubwa ile tangu 88, baada ukachezwa mpira kukutanisha nchi zile mbili na mambo yakawa yamekwisha.
Ndio.
Hizi nchi hazijawahi kupigana tena, ila zina vurugu za wenyewe ndani kwa ndani kivyao.
Yeah.
Sasa tuache hiyo, lakini tuzungumzie mfano DRC ambayo ikiitwa Zaire huko nyuma ya Mobutu Sese Seko. Mobutu ni shabiki mkubwa sana wa mpira. Mobutu alifanya moja kati ya matukio ambayo hayakuwa yakifanywa na watu na viongozi wengine. Mobutu alikuwa anakwenda airport kuipokea timu ya taifa ya Leopard, hiyo Leopards. Ndio Kiingereza wenyewe wanasema Leopard, kwa Kifaransa tu.
Ile ambayo tumecheza nayo jana.
Hapana, tucheza nao jana.
Jana
Yes.
Au tulicheza nao jana, mechi kaisha leo.
Sasa alikuwa na yeye ndio alitoa hilo jina ya timu ya taifa. Hii timu yetu itaitwa Chui.
Okay.
Na ni kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa anampenda mnyama chui.
Chui. Hadi vazi lake.
Yes, hiyo. Yeah. Kwa hiyo akaipa jina timu ikawa inaitwa Chui ama Leopard, na walikwenda kucheza, walichukua ubingwa wa Afrika mwaka 68 na 74.
mwaka 74
Halafu walivyochukua ubingwa wa Afrika mwaka 74, wao ilikuwa taifa la pili kuwakilisha Afrika kwenye kombe la dunia
dunia baada ya Morocco sasa.
baada ya Morocco, walifuatia wao na bendera yao ile ya kijani ina kamwenge vikekundu, kamkono umefanya namna hii mwekundu ule, ilipepea kule Ujerumani mwaka 74. Sasa natoa mfano mdogo. Mobutu baada ya timu ile kufungwa, walikuwa na kocha wao kule akiitwa Vidinić, ni Myugoslavia. Kwa sasa tungesema Mserbia. Yule bwana alipanga timu mechi ya mwisho hiyo ambayo ilikuwa Yugoslavia wanahitaji magoli mengi na waweze kuqualify kwa hatua inayofuatia. Kongo hawana nacho cha kupoteza, Zaire wakati ule.
Ndio.
Kwa hiyo yule kocha Vidinić akaipanga ile timu vurugu vurugu tu kiasi kwamba ikakosa stability.
Kila mtu apate.
Ilifungwa vibaya sana, ilifungwa 9 nafikiri.
Yeah.
Na
9-0.
mechi imemalizika, ilikuwa usiku. Kwa huku Afrika usiku ulikuwa mwingi kidogo, lakini Mobutu alihutubia taifa.
Ndio.
9-0 hiyo.
Akahutubia taifa akasema, ndugu zangu, kwa masikitiko tumefungwa, lakini tusisikitike sana. Tunajua nini kimefanyika. Yule kocha Vidinić ndio ametusababishia kufika huku tulikofika.
Kawapa ndugu zake.
Ndugu zake
Basi sisi ni tumtangazie tu kwamba aishie huko aliko, aendelee kurudi kwao akatafute kazi kwingineko, lakini akithubutu kukanyaga Kinshasa, kichwa chake halali yangu.
asirudi tena
Eh?
Na hili ilikuwa ni tangazo limeruka duniani kote. Taarifa hii, taarifa ilimfikia Vidinić huko alikokuwa Ujerumani.
Chagua moja. Na hakukanyaga.
Maana haikuwa hata yani bado wachezaji wanasikilizia maumivu, ni usiku huo huo, yani mechi imeisha tu. Kwa hiyo hakuwahi kurudi tena Kinshasa, na kilichotokea familia yake kama ni mizigo na nini walimsukumia huko alikokuwa.
walimpelekea kule.
Lakini alikuwa kocha mzuri sana ujue, hakuwa tu kocha huyo, ndiye alifundisha Morocco pia mwaka 70.
70 ile.
Hiyo timu ilicheza kombe la dunia alikuwa yeye.
Yaani wewe kama kocha wa Mauritania, fundisha Komoro na Mauritania.
Na
Yes. Yeah. Kwa hiyo alikuwa kocha mzuri, basi tu ndio hivyo tena. Kwa hiyo kwa kifupi nitaka kusema si lazima kwamba uwe dikteta, uwe mtu mkorofi ili uamue mambo kufanyika namna hiyo. Hata tunaona mama sasa hivi rais wetu Tanzania amejiinvolve sana kwenye mambo ya michezo, na tunadhani akiendelea hivi tunaweza tukafika mahala fulani. Unajua, wakati mwingine ukiona ni kiongozi mkuu wa nchi anasema fanyeni hivi, fanyeni hivi, jamani, hamjambo, mnaendeleaje na nini, anawaita au viongozi wa shirikisho, timu hapa na pale, anazungumza nao, ni hatua moja kubwa sana, ni faraja.
Yeah. Anachagiza mkishinda inatoa shilingi kadhaa.
Yes, ni faraja kubwa sana. Tumeshuhudia mwaka mzima uliopita 2023, vilabu vyetu vikubwa hapa nchini Simba na Yanga walikuwa wakicheza mechi za kimataifa zile, anazitangazia bonus, mkifunga kila goli mimi nitanunua.
Milioni 10.
Yale magoli alikuwa ananunua kwa fedha yake yeye Samia, sio hela ya rais, ni yeye, kwamba anaonyesha kwamba mimi Samia Napenda michezo pia, lakini mimi rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania napenda michezo na nataka tuone tunafanikiwa.
Ndio. Tunafika mbali.
Ukichagiza Simba na Yanga, umechagiza timu nyingine zote hizi. Ndio maana hata Osagyefo Kwame Nkrumah alizungumzia zaidi kwenye timu mbili za Accra Hearts of Oak na wale ndugu zao wa Asante Kotoko.
Asante Kotoko.
Kwa hiyo kila mahali kulikuwa na timu hizo kubwa na mnajihimiza, mnapambana, mambo yanakwenda hivyo hivyo. Kwa hiyo mambo yakawa ni mazuri. Kwa hiyo uhalisia ni kwamba viongozi walioshikilia baadhi ya mambo kwa mkono wa chuma, mambo yalikuwa huko.
Ndio.
Kwa Haile Selassie Ethiopia, unakumbuka Ethiopia wamecheza fainali za Afrika, mashindano yalianzia kwao wao, Sudan na Misri.
Ethiopia.
Utaona kiasi gani kwamba kama sio mtu wa mpira unaletaje mambo ya namna mambo ya michezo, kachezeni huko bwana, sisi hapa kwetu mnataka nauli hii hapa, nendeni.
Tuna mengi ya kufanya.
Lakini wamecheza na Ethiopia, wamekuwa washiriki wazuri.
Na mpaka ubingwa alichukua.
Kwa hiyo tujue kwamba kuna nyakati hawa viongozi wamekuwa hivi. Nilikuwa natoa mfano wa viongozi wa huko Arabuni, mambo ni hayo hayo, hawakuwahi kuacha kuhakikisha mambo yanakuwa sawa. Timu nyingi za Morocco, zipo timu kadhaa zinazocheza ya wanawake, zinazocheza ligi kuu, ni timu za majeshi pamoja na ufalme wa Morocco. Kwa hiyo utaona kumbe hawa watu wanafurahia na wanapenda ufalme wa Morocco.
Yeah.
Unaona ulivyowekeza pale Morocco. Ukienda Morocco wamesukuma maendeleo mbele mno ya michezo sana sana sana. Wamemudu hata kustage fainali ya klabu bingwa ya dunia, na wataandaa kama waandaaji wenza wa kombe la dunia watatu, ndugu zao Hispania na Ureno.
Kombe la dunia. Na wataandaa kombe la dunia. Na Ureno.
Maana asiyefahamu ni kwamba Ureno na Hispania ndio majirani wa Morocco pia. Pale Gibraltar hapo tu, na kwa kiasi kuna Cape Verde pembeni yao pale. Kwa hiyo kombe la dunia litachezwa mwaka 30, itachezwa Afrika lakini kwa kipande hivi kama ambavyo itakuwa Ulaya kwenye nchi mbili na nchi moja ya Afrika.
Yeah.
Japokuwa imepondwa sana na baadhi ya watu wakiwemo Sepp Blatter, lakini si kitu. Dunia inakwenda, dunia inazidi kwenda inapambazuka.
Ndio hiyo hivyo.
Tutakuja kusikia siku moja Afrika tunarudishieni na nyewe andaeni. Unaona Afrika itaandaliwa na nchi tatu bwana 2027.
Yeah.
Ndugu watatu hawa three brothers wa Kenya, Uganda na Tanzania. So ni mambo ya maendeleo, wakati mwingine ni vitu vinaswihi.
Haya, sema shukrani sana UFM kwa somo zuri la historia ya michezo. Nimeenjoy sana kusikia historia ya Kwame Nkrumah. Sema jamani you live. Anasema mmefikiria mbali sana leo kutuletea historia hiyo Jordan. Haya, asante. Anasema Juma Matias kutoka Chanika Kidugalo, mimi ni msikilizaji mpya na leo nakutana na kitu kama Rada Baruan Muhuza, namkubali sana toka akiwa huko. Ameandika hapa sasa, ila mimi nina swali kwake, unadhani kama Tanzania tunafeli wapi kama taifa kusonga mbele? Ameandika ujumbe huo. Haya, sijui kama
Si swali hilo, hata nataka kujibiwa.
utalijibu au haya.
Kwani shida iko wapi? Sio kila jibu tumwachie Karia aje kujibu, tunamsaidia.
Sawa.
Hata kama kila mmoja anazungumza, nashukuru swali lake ametengeneza vizuri. Unadhani, yani hisia zangu. Kwa hiyo nitakachozungumza ni hisia zangu. Hakusema kwa nini tunakwama. Nikijibu kwa nini tunakwama, maana yake ni uhakika. Na majibu ndio yawe hayo hayo tu peke yake. Lakini kwa kudhani tu, huyu atakuwa na ya kwake, wewe una ya kwako, na yeye anayo ya kwake, na mimi nitatoa ya kwangu, na ya kwangu ni ya kusema bado tuna safari ndefu, kwa sababu matayarisho ya hata wao wenzetu wamefanya kwa muda mrefu sana. Japokuwa sisi pia tumekuwa na kusuasua kwa kiasi katika matayarisho yetu. Nasikitika na bomu na moja nataka kulisema kwamba mimi si muumini wa haya mambo ya kuanza kusema. Unajua siku nyingi tunasema tuwe na wachezaji wetu waende Ulaya, waende wapi, walete, wakipata exposure tutacheza vizuri, lakini hao wenye kupeana exposure wote wanapeana Ulaya, si wanafungana kila siku hapa na wanatolewa kwenye mashindano mapema tu.
Yeah. Ni kweli.
Ndio.
Lakini kitu kimoja ambacho nimeanza kukiona na sasa nafikiri kitapata nguvu kubwa, wachambuzi waseme ukweli, isiwe tu yale mambo ya uchambuzi hapa kwetu, kwa sababu unajua hapa kwetu napo tumekuwa na shida kidogo. Kuna mtu anataka anazungumza kwa maslahi yake pia.
Yeah.
Lakini ukizungumza kwa kuipenda nchi yako, ukizungumza kwa dhati ya moyo wako unachokisema, basi iwe hivyo. Mimi nasema kwa dhati ya moyo wangu kwamba bado tuna nafasi kubwa sana ya kuwafanya wachezaji wetu hawa hawa wa ndani wakafanikiwa na tukacheza mpira vizuri. Sio lazima wacheze tu hapa, ni wao kupata njia nzuri, na hiyo inayoitwa michongo. Hawa wenye michongo yao wawatengenezee michongo hawa hawa wetu wakacheze mpira huko Ulaya. Aende huko Ulaya akijijua yeye ni Mtanzania, kazaliwa Manzese, kazaliwa Kasingirima pale Kigoma, kazaliwa sijui wapi wapi, Manjilinji huko sijui wapi wapi, Mbinga sijui wapi, popote pale Uzaramuni kwa kina Kawambo hawa, akijijua kwamba huku ndio kwetu, kasoma hapa shule ya vidudu sijui tunasema shule ya msingi, anajua na kona zote na anajua maumivu yetu.
Malinjilinji Kazaliwa Mbinga.
Akienda kucheza mpira kule bado anasema I'm Tanzanian, mimi ni Mtanzania.
Sawa sawa.
Huyu ukimwambia rudi ucheze nyumbani, anakuja akiwa ni Mtanzania. Lakini inapofika mahali mnasema, mimi niseme ukweli, tumevurugikiwa. Hii mpango wa kuanza kufumuka fumuka hapa, leta huyu, leta huyu, humjui, hatumjui, imekuwa kuwaje? Huyu ni Mtanzania, ni Mtanzania wa wapi? Sawa, ni Mtanzania, lakini hivi tunataka tuone, tuzungumze ukweli Musa, eh? Maana wakati mwingine inabidi kuzungumza kwa uwazi. Ni Mtanzania ni kweli, lakini ana uwezo gani huko aliko? Anacheza kwa kushindana kwa kiwango gani? Ili ukisema unamleta, ana tofauti kubwa sana na huyu anayecheza hapa Mashujaa.
Na
Sio tu lazima iwe Simba wala Yanga, Mashujaa akija atapata namba Mashujaa, huyu atacheza.
au Namungo,
Sasa tunaona kwa nini naleta hii hoja leo. Kuna watu najua watashangaa, lakini naleta hii hoja wakati ambapo nchi kubwa Afrika zimewatumia hao watu kwa kipindi fulani, maana sio miaka mingi hayo mambo.
Ndio.
Haya mambo kuna watu wa namna nne, nikwambie. Maana Musa umenileta mwenyewe hapa. Sasa usianze kuniambia muda umekwisha. Haya mambo yako, kuna watu wa namna nne. Kuna wachezaji ambaye yeye kazaliwa kabisa Tanzania, tutoe mfano wa Mohamed Hussein wa Simba ama Mwamnyeto, Aishi, watu kama wale.
Ndio.
Huyu kazaliwa hapa, kakulia hapa, kasoma hapa, amestruggle maisha yake ya kucheza soka hapa. Then anapata mafanikio, anakwenda kucheza mpira Arsenal, kwingineko kokote kule, Real Madrid na timu nyingine yoyote popote duniani, hata kama ni timu ndogo.
Manchester United,
Akicheza kule alafu anaitwa kwenye timu ya taifa, huyo ni mchezaji wa namna ya kwanza naisema.
Ndio.
Namna ya pili, alafu tutakuja kuwatilia hapa hizo nafasi zao. Aina ya pili ni yule ambaye yeye ni Mtanzania ndio, lakini amezaliwa na baba Mtanzania na nani na nani, anacheza mpira hapa hapa, ndio kwao, kila kitu ni hapa. Yeye hajaenda nje kutafuta timu ya kucheza wala wapi, au hajabahatika, lakini mchezaji wa maana anaitwa timu ya taifa. Huyo mchezaji wa pili. Au sasa ndo kama kina au kina
Kibu,
acha Kibu. Kibu naye si tumevuta.
Hapa hapa
Sio dhambi, kuvuta inaruhusiwa na iko wazi. Kwa sababu kabla hajaja Simba tulijua ni wetu, lakini baadaye kumbe haikuwa. Kwa hiyo tukakokota. Sasa nazungumzia kama vile alivyo kina hawa wachezaji wetu wa Tanzania wa kawaida ambao wanacheza hapa hapa, akina Kapombe.
Kapombe,
Hawa yeye asicheze nje, acheze nje, tayari yuko hapa nchini, ni Mtanzania yule yule. Daraja la pili. Daraja la tatu nataka kulizungumza hapa na la nne, hapa ndo kuna heka heka. Kuna wale ambao ni mtoto wa Kitanzania kazaliwa kule na wazazi wa Kitanzania, lakini angalau anakuja nchini hapa na pale na anapajua sana, ana maisha yake, ana marafiki na kila kitu vizuri tu. Mfano kama kina marehemu tuseme akina Lemutus, yule ni Mtanzania, baba yake amefanya kazi Marekani huko wapi, akazaliwa huko, baadaye akaishi huko, akarudi hapa, ameenda yaani ile njoo na kutoka, njoo na kutoka, kama mfanya biashara vile.
William Malecela.
Sasa mcheza mpira pia anaweza kuwa anakuja anacheza zake mpira anarudi.
Ndio.
Hiyo ni nyingine. Afu nyingine sasa, hii ndio funga kazi, yule ambaye hajawahi kabisa kuja nchini na hana anachokijua, hajui hata Kiswahili, wimbo wa taifa unaimbwa haujui.
Hata Kiswahili hajui.
Kazaliwa huko huko nje huko.
Of course atatokea mtu aseme hasa kujua ndio nini wimbo wa taifa na nini wimbo wa taifa hujui.
Uzalendo una wapi?
Sasa uzalendo wako wewe ni nini? Ule wimbo wa taifa ukitaka kujua ule una nini yake, ukukute huko nje ya nchi, alafu uambie bwana imba.
Imba
Yaani mnauimba kwa sababu ya tukio la kitaifa, pale ndio utajua kumbe wimbo wa taifa una thamani. Ukiimba umesimama mstarini pale, si mnaita assembly shule, unaimba tu hivi, unajishika au unaona kama kawaida.
unachukulia kawaida.
Yeah.
Sasa nitaka kusema ni kitu kimoja.
Imeanza kuwatokea puani wakubwa wa soka la Afrika. Umemsikia Samuel Eto'o amemwaga machozi Eto'o juzi kwenye dressing room ya dhati, unayaona yanamwagika kabisa ya dhati, kwamba jamaa alikuwa na maumivu ya dhati.
Kabisa.
Sasa hivi watu wa mpira wote karibu kila mtu anajua Eto'o aliwalima barua wale wachezaji wenzie, lakini kabla ya hapo alishazungumza nao kwenye ile AFCON iliyopita, wengi tuwakumbuke.
Walionda wenyewe.
Walipita pita tu, lakini kulikuwa na jasho liliwatoka pale, akawacharukia vibaya mno kama unakumbuka vizuri. Na kwenye kombe la dunia qualify wacheza na Algeria nadhani Senegal,
Ndio.
Algeria.
Algeria, yes. Akawabadilishia kibao kabisa kwamba hatukuwa kufungwa hivi sisi na nini. Kwa hiyo wameanza, si wao peke yao, Ivory Coast vile vile wao, Ghana na wengine wanasema huu upumbavu wa kuzoana zoana, unamleta mtu hapa anacheza huku anawaza kwenye klabu yangu na nini, kumbe tuanze kujiangalia upya.
Ghana pia vivyo hivyo.
Sasa wakati sisi tumeenda kulivamia mwaka huu, wenzetu ndio wameanza kuanza kama kulitafakari upya, hii ni njia sahihi. So nilidhani tuanze kutafakari na sisi kwanza. Wakati ndio tunaanza tulitafakari pia. Tusiwe sisi wa kufuata kumbo, tuko nyuma nyuma kila siku, nyuma nyuma, unafika unalivamia hivi, kumbe wenzio walishaliacha, unaona halina maana tena. Ninamaanisha kwamba wale wachezaji ambao wanatoka nje wana uraia wao mwingine, yani huyu huwezi kumfanya akawa wako. Atacheza kweli, lakini bado yale maumivu unayofikiria ni ngumu sana kuya. Umeona Mo Salah ikazushwa, oh, Mohamed Salah amesha kwenda Liverpool, amemchukua, wanamtibu wenyewe na vitu gani. Mo Salah alikuwa zake uwanjani na amefurahi, maisha yanaendelea na yupo. Umeona Liverpool anahangaika kivyao huko, yeye yuko pale, wako na timu yao. Sasa wale wa Ivory Coast, Ghana na wengine, kuna mtu kacheza jana ameshinda huko, wamewashindilia
Iñaki Williams
wamewashindilia Barcelona na timu yake huko.
Barcelona.
akaondoka asubuhi Jumatano.
Aondoka ile ile,
Yaani anacheza mpira pale, mawazo yako kwingine kabisa.
lakini mawazo yote hapo.
Onana alifanya mkakati kwamba mimi sisubiri, nacheza mechi ya mwisho nitachukua ndege na kuja, na akachelewa kwa sababu ya hali ya hewa na vitu vingine. Lakini haya yote ndio hiyo kuonyesha kwamba bana we, yani mimi nitakuja tu. Wanafika watu mahali hiki kitu kinachoitwa uzalendo kina drop kwa sababu ya soko la kibiashara ya hizo timu za vilabu wanazocheza. Lakini pia sio huyo peke yake, hayo mambo ya ule uraia mwingine mwingine nusu nusu, sijui sisi tunataka kutengeneza uraia unaoitwa maalum, sijui hadhi maalum, sijui kitu gani, mimi sielewi vizuri hiki kitu. Yani wao ukiniambia nikusimulie siwezi kuelewa, na nimeelewa, lakini kwa sababu sikitaki tu kukielewa. Sababu naona haya mambo bwana haya.
Hapo unanikumbusha ya Boateng na kaka yake.
Of course tuache na
Jerome.
Mmoja ni Mjerumani, mwingine ni Mghana.
Yule Mjerumani alisema mimi sitaki unafiki, sitocheza kwa moyo, lakini nashukuru Prince alicheza kwa moyo sana.
Kwa moyo
Mimi ukiniambia performance ama uwezo wa Prince nilikuwa nauona zaidi akiwa
akiwa
Musa, mfano mwingine uko vizuri, unamwona Emiliano Nsue.
Ghana.
Sawa, wanamfurahia sasa hivi, lakini Nsue anacheza vipi pale kwenye timu ya Guinea Equator?
Ana mkataba.
Unajua anavyocheza?
Yule Mhispania.
Amewalazimisha kusaini mkataba.
Ana mkataba bwana.
Shirikisho la soka la Guinea Equator amewaambia, bwana sikilizeni, mimi najisikia vizuri sana kuwa Mhispania, lakini hawanipi namba. Natamani kucheza mashindano makubwa. Sasa unaweza kucheza, mtanihakikishia nitacheza, msiniteue huku, nitaija kwenye timu ya taifa, maanake ndio tayari hivyo. Nikivaa jezi ndio kwa heri. Sasa mnanihakikishia utacheza tu, njoo. Naomba tuandike mkataba. Anacheza kwa mkataba kwenye taifa. Wewe inakuingia akilini dokta. Kwa mkataba.
Dr. Katibu umeongezwa cheo.
Lakini wanaofuatilia hii michuano ya AFCON sasa hivi, kama ulikuwa huna hii taarifa msikilizaji wa UFM, basi ukimwona yule Emmanuel Nsue ambaye ndio top scorer sasa hivi, anaongoza kwa magoli, kafunga magoli 5 sasa hivi.
Ndio kinara sasa hivi. Watano ndio.
Yaani yule anacheza kwenye nchi yake kwa mkataba, aliwapa masharti kwamba mimi nitacheza lakini kwa makubaliano kwamba lazima mnipange nicheze, vinginevyo mimi bwana ni Mhispania.
Mimi naiacha Hispania.
Kwa hiyo haya mambo yanapitika kwingi na hayana afya. Huo ndio ukweli, hayana afya.
Msikilizaji anasema nimegundua Baruani ni kama Mwamnyanyi.
Upo sahihi, ndio wana saikolojia wetu ndani.
Wametushikia akili zetu.
Wametushikia akili zetu. Anasema mwenyekiti, leo upo na bosi. Leo unasemaje Saidi? Nataka kusema nini kwa mfano?
Hapo sasa.
Bado mimi ni mwenyekiti. Nikimwambia muda wake umeisha anaondoka. Haya.
Wengine ataenda huko kwenye ofisi nyingine.
Kamarada leo umenizindua, kumbe ukaombwa ni Mzaramo Mdigo.
Anajua ni mdigo.
Unajua ni Mdigo, wewe unapiga ni Bwamamadi.
Mzaramo Mdigo.
Mzaramo Mdigo. Haya, nipitie kwenye YouTube, anasema Zuberi Yusuf Mgosi kutoka Chanika Mazinda, Saka Musa nisalimie sana Baruani Muhuza. Timotheo Mnyalape anasema Kawambwa leo nimewaona live na nimebahatika pia kumuona Kamarada. Michael Lomi anasema Muhuza ni hazina kubwa, ni mjuzi wa mambo mengi sana, namfuatilia toka ipo kituo kimoja kule Mwanza, Radio Free Africa.
Radio Free Africa inaitwa. Usinyime mimi unasikia Musa? Mimi si wale ambao hawana shukrani. Unaanza kuimauma meno tena RFA. Ndio umenitoa ile. Alafu wewe unaanza kuiminyamia. Yaani kama vile wewe una shangazi au mama mdogo, baba mdogo hivi alikuwa anakupa nauli, unakwenda shule. Una baba yako ndio, lakini vipi shule na nini, anakwambia chukua nauli, ongezea ongezea. Alafu kwenye shukrani zako unataka kuna mzee mmoja alikuwa ananipa nauli. Mzee mmoja mpe sifa zake bwana. Baba mkubwa.
Mtaje Barwani Muhuza.
So Radio Free Africa kwangu huwa nasema kila siku ni kama mama mkwe hivi. Unabaki ukimheshimu kwamba alikuzalia mke au ndio imenisaidia kuni brand wakati huo na Star TV pamoja. Baada ya hapo tena ikawa TBC alafu BBC.
Na mimi na Kamarada tulikutana huko.
Unaanza
Kwa mara ya kwanza tunafahamiana.
Sasa wewe utasema siku nyingine.
Asiseme sasa hivi.
Hiyo ni zamu yangu tu.
Petro Chanza anasema nikiwa Dodoma, hakika U Live ni kipindi bora, UFM ni kituo bora. Anasema michezo na madini anayotupa Kamarada Baruani Muhuza, wengine tulikuwa hatuyajui kabisa. Mungu awape maisha marefu sana sana, amin.
Amina.
Dua yako tumeipokea. Karim Mudhihiri anasema mzee wa Chanika anajiita hivyo, Masantula, nafurahi kumsikiliza Kamarada Baruani Muhuza, ana vitu, na muomba Mwenyezi Mungu afike mbali zaidi ya hapo.
Amina.
Ni mbali zaidi ya hapa ni wapi?
Anataka labda niwe CEO au
Kamarada muda wako umeisha.
sikasema niwe mbali zaidi hapa au ni mambo ya uhai.
Amina, amina. Kama of course, kwa sababu sasa hivi najua ni 50s.
Hata uhai pia ni jambo zuri. Na miaka 51. Mwezi Juni mwaka huu, mimi sio mtu wa kuficha ficha umri.
51.
Ikifika Juni 26 mwaka huu, ni miezi mitano ijayo.
Inshallah.
Kwani leo tarehe ngapi? Leo 25.
25.
Kwa hiyo nimebakiza miezi mitano kamili kutimiza miaka 52.
Ndio. Mashallah.
Kwa hiyo mimi nawaambia watu
Asubuhi nilikuwa nasikiza Morning Express, nimemsikia mzee Kimiti miaka 84.
yes, miaka 84.
Mungu akujali anayofikisha hiyo.
Amina. Leta mkono. Dua nzuri. Kwani nani anataka kufa upesi?
Sawa Kamarada, sisi tukushukuru sana, na kama ulivyotuahidi kwamba kwenye kijiwe cha soka siku nyingine kama kutakuwa hakuna mechi lakini hakuna mechi tena saa 11.
Yeah, kabisa.
Michezo ni saa 2 na saa 5 mpaka fainali.
Yeah, saa 5.
Kwa hiyo kwenye kijiwe cha soka umesema utatuletea Mobutu Sese Seko.
Tuje kuna Mobutu, alafu unaona mwanamichezo marehemu sasa, hata kama ni marehemu tunamzungumza tu watu wafahamu. Unaona kabumbu iliyokuja kuibuka mwaka 96 Afrika Kusini.
Kwenye AFCON ya 1996.
Wakati wa yes, AFCON ile ndio iliibuka na ule mpira na mzee Nelson Mandela ndio huyo ni mwanamichezo, sio mwanamichezo tu wa kusema anapenda michezo, alikuwa
Yeah. Mandela.
Ndio.
bondia yule.
Yeah, kabisa.
Ya, kwa hiyo kule wenzetu walifanikiwa kuwachukua watu wa michezo kabisa, wakawapa mambo ya michezo.
Au madini mengine hayo.
Wakawapa watu wa michezo wakafanya hayo mambo.
Yeah.
Leo tunaona hapo walipo, hata kama wanakwenda na kushuka, wanakwenda na kushuka, lakini ni kwa kupenda kwao wenyewe. Yaani wale ni watu ambao wanapenda wenyewe, wana akili wanazojua wao. Kuna wakati walikuwa wamepanga kwamba mambo ya klabu bingwa Afrika, si michezo hii, si mambo ya AFCON, inatupotezea potezea muda. Wanatengeneza vitu vyao.
Ligi kuu yao ni ligi ya maana kuliko kawaida sana, na hata zawadi anazopewa bingwa ligi kuu ile sio kitu cha kitoto.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo wao akili zao wanasema wanawaza wao mambo yao, lakini ni tutakuja kuangalia hayo, tutaangalia kina Haile Selassie tumemzungumza.
Mm.
Ndio.
Lakini ujue mpira ulichezwa sana Afrika kwenye nchi ambazo ziliongozwa kibabebabe kidogo, akina Ahmed Ben Bella huko Algeria na wengine
Mm. Nadhani ni kiu yangu ya muda mrefu, shawambia kamarada kwamba tuje kuizungumzia ile ya AFCON ya mwaka 1996 kwa sababu umemgusia hapo Mandela.
Ambayo ilifanyika Afrika Kusini.
Tuje kuizungumzia ile AFCON kwa sababu ilikuwa ni AFCON ambayo ya kipekee sana.
ya kipekee sana, Ilikuwa na hisia mseto sana ya.
Mm. Basi nadhani tuje na hiyo, tuje kuizungumzia AFCON.
Basi tuombe dua.
Kama kabla hujaondoka hapo, kuna mjadala mmoja nimeona unatembea sehemu mbalimbali kuhusiana na fainali ambazo zinafanyika Ivory Coast.
Amina.
Kuna ile Cote d'Ivoire, sio nimeipatia vizuri?
Ukisema Cote d'Ivoire ni sawa, Cote d'Ivoire ni sawa, Ivory Coast, wale ambao tunazungumza Kiingereza tunaita hivyo.
Na Ivory Coast.
Naam.
Kuna hoja moja imekuja kwamba sio jambo zuri kuibadilisha hiyo Cote d'Ivoire kwenda kwenye Ivory Coast. Maanake unavyohitaji unatakiwa uhitaje kwa jina hilo la kwanza na sio hili jina la pili ambalo linaonekana kama umetafsiri kutoka kwenye Kifaransa kwenda kwenye Kiingereza.
Labda sijakuelewa. Wanasema sio jambo zuri. Ubaya ni kitu gani? Yaani kufanya nini?
Yaani kuibadilisha kutoka hiyo Cote d'Ivoire ambayo ina kwenda Ivory Coast.
Kwa Ivory Coast.
Maanake kama unaiandika popote ambapo utaandika unatakiwa kuandika Cote d'Ivoire na sio Ivory Coast.
Nani amesema hayo maneno?
Nimeona tu sehemu mbalimbali mijadala inaendelea.
Si ndio huko ulikoona ni wapi yani?
Anataka kupata ufafanuzi sasa.
Ili nikusaidie kukwambia. Kuna mtu kamuingiza kingi hapa salama leo.
Yeah.
Nikamwambia huko mitandaoni kuna wanahabari wengi. Dunia siku hizi kila mtu ni mwanahabari kwanza unajua. Hata wewe na mwingine wote ni mwanahabari.
Yeah.
Mwanahabari ni yeyote anaweza kutoa habari.
Yeah.
Kuna citizen journalist siku hizi duniani.
Kabisa.
Kwa hiyo huyu citizen journalist anaweza kukuhabarisha habari ni yoyote tu, kwa hata ya kifo, kwamba mtu kakupigia simu, halo, bwana fulani amefariki, ndio habari hiyo. Kwa maana hiyo tufike mahali tujue dunia ina wanahabari wengi.
Mm.
Upeo wa kuyajua mambo ni kitu kingine, upeo wa kujua jambo halisi na lisio halisi ni kitu kingine kabisa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo brother, kwanza ufahamu neno Cote d'Ivoire ama Cote d'Ivoire sio neno jipya,
Mm.
wajue hivyo. Huyo aliyekwambia sio, yani sijui huko ulikosoma huyo, usiendelee kumsoma huyo mtu, atakuingiza chaka sana sana.
Kwa sababu anasema aliyewahi kuwa rais wa Ivory Coast Felix,
Houphouët-Boigny.
jina la pili lilikuwa linanipa kazi hapo.
Umefanya la maana sana kumwachia malizie mwenyewe.
Felix aliwahi kuhutubia na kusema kwamba ni kosa kwa taifa lake kubadilisha kutoka Cote d'Ivoire kwenda, yani kuita hiyo Cote d'Ivoire, yani popote ambapo itakuwa inatajwa itajwe Cote d'Ivoire na sio Ivory Coast, yani sibadilishwe hivyo.
Limebadilishwa na nani? Itajwe Cote d'Ivoire. Sasa nikusaidie. Kwanza, Ivory Coast haijawahi kubadilisha jina, kwa maana hayo majina mawili hakuna ambalo limetolewa likaletwa jingine.
Nikatoa jina lingine.
Hayo ni majina yake, yapo tu. Umeelewa hivyo? Kwa hiyo neno Ivory Coast ndio neno rasmi linalotumika na linalojulikana mpaka Umoja wa Mataifa na Umoja wa Afrika ambako wao ni wanachama, ni Ivory Coast.
Ni Ivory Coast.
Sawa. Wale ambao wanazungumza Kifaransa wote, sawa, wanaiita Cote d'Ivoire ama Cote d'Ivoire, inategemea unatamkaje mwenyewe. Ulimi kama unachangamka kama wa kwangu unasema tu vyovyote, na haitokuja kutokea rais wa sasa Alassane Ouattara anakwenda Uingereza pale BBC na wale viongozi wa Uingereza na nani mfalme yule anakutana mfalme amwanze kuambia leo tuko na rais hapa, president of Cote d'Ivoire. Haiwezekani.
Itakuwa ni Ivory Coast.
Ivorian president,
Mm.
president of Ivory Coast ataitwa hivyo. Wale wa Luophone ndio wanazungumza Kireno, nao wana namna yao. Unaona nchi inaitwa Cape Verde. Wewe umeona inaandikwaje pale kwenye Azam TV tukiangalia mpira Cape Verde wakicheza wanaandika nini pale? Cabo Verde. Cabo Verde. Si unaona?
Mm.
Wanaandika vile.
Kama ambavyo kama vile DR Congo inavyoandika.
Ni Kireno. DRC Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo sisi tunaita Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo sisi Waswahili. Waingereza wanasema Democratic Republic of Congo, DRC.
DRC ambayo ni DRC.
Wenyewe wanaandika RDC, Republique Democratique du Congo. Neno ni lile lile, kitu ni kile kile. Umeona? Wao wa Ivorian, wa Ivory Coast wao wenyewe, sababu wote kwa ujumla nchi ile inazungumza ni Kifaransa tu na lugha zao nyingine za kawaida. Hawana namna wataita Ivory Coast kwa sababu wao wanaita tu hivyo Cote d'Ivoire kwa sababu ndio inavyoitwa kwa ki Francophone, Kifaransa. Lakini bado wao wenyewe wanaita hivyo na kuiandika pia wanapoamua kuzungumza kwa upande wa Kiingereza. Umeona? Hawajabadilisha jina kama ilivyobadilishwa Gold Coast. Gold Coast ndio Ghana. Ilibadilishwa jina wakaita Ghana. Ama Burkina Faso ni jina lilianza kutumika tarehe 4 mwezi wa 8 1984 alipoingia mamlakani huyu Thomas Sankara. Lakini kabla ya pale hawajaipindua serikali iliyokuwepo, nchi ilikuwa inaitwa Upper Volta. Kuna mto mkubwa pale magharibi mwa Afrika pale unaitwa Volta, mto ambao unamwaga maji bahari ya Atlantic.
Volta.
Kwa hiyo kule juu kwa mto Volta ndiko ambako hiyo nchi ilipo, na wao wakaita Upper Volta nchi yao.
Burkina Faso
Iliitwa hivyo tangu zamani na baadaye ikabadilishwa. Nchi nyingi zina majina tofauti, unaweza ukajua hata nini.
Kama watu wanavyoshangaa inaitwa kwa nini inaitwa The Gambia?
The Gambia ni kwa sababu wakati wanapata uhuru, Waingereza wakasema na wengine wakasema sasa hii kuita Gambia Gulf, tuna nchi inaitwa Zambia kabla ya kuwapa uhuru, zote ziko chini ya makoloni yetu, inatuchanganya kwenye mazungumzo. Sema hawa tukizungumza we governor wa Gambia na we mwingine wa Zambia tutachanganyikiwa. Ba hii weka the, we tafuta popote utakuta. Sababu ni hiyo tu, kuitofautisha na Zambia. Zilikuwa chini ya mtawala mmoja, wakikaa kwenye vikao vyao kuzungumza, wewe si Zambia nini nini, wewe Gambia, unachanganya changanya maneno, weka the. Kwa hiyo kila wanapotaka kuitaja Gambia wanaweka the Gambia.
the Gambia.
The Gambia River ni mto ule.
Wakati huo mpaka wanapewa uhuru wao mwaka 65, anakabidhiwa Sir Dauda Jawara, rais wa kwanza wa nchi hiyo wa Gambia. Na ni nchi imetawaliwa na viongozi wachache sana katika hali ambayo huwezi kuamini, wachache mpaka leo. Wachache, watatu tu. Watatu. Nafasi ya urais ilianza mwaka 70. Kabla ya hapo ilikuwa ni waziri mkuu Sir Dauda Jawara, na hata mwaka 70 ndo wakaanzisha cheo cha urais. Akawa rais yeye huyo Sir Dauda Jawara, akaondolewa mamlakani kwa mapinduzi yasiyo ya kumwaga damu, yani mapinduzi ya amani.
Ya amani.
Ya amani kweli. Amani sio ushajipindua rais, kuna amani gani hapo?
Si ndio? Hamna fujo hapo.
Mapinduzi baridi tuseme. Akaondoshwa mamlakani na Yahya Jammeh mwaka 94. Kwa hiyo 94 Jammeh ameondoka hapa juzi tu 2018 nafikiri 19 ndio ameingia rais mwingine kwenye uchaguzi ambao hata hivyo Jammeh alitaka kudhulumu ule kabla hajakomaliwa sana na nini, ikabidi akimbie nchi. Asubuhi hawajamuona, katoroka. Jamaa akabwana, basi endelea, Adama Barrow ndio rais sasa hivi pale. Kwa hiyo wale nchi yao ikaitwa The Gambia, na kuna nchi iliitwa Fernando Po.
The Gambia.
Ndio ipi hiyo?
Inamwachia Musa aitafute.
Haya, shukrani sana.
Afrika humu.
Shukrani sana kamarada. Asante sana msikilizaji.
Mimi nawashukuruni.
Haya, asante sana msikilizaji wa 107.3 UFM.
Haya.
Huyo ni kamarada Baruan Muhuza. Pasi na shaka utakuwa umejifunza mengi sana kuanzia pale majira ya saa 11 kamili jioni. Amemwaga madini ya kutosha. Nimeona Bujozi Adam, Alicia Alekadi, nimekuona Ayo Naiza anasema kaka Kawambwa.
UFM
Kutoka Tabata, Dar es Salaam, Tanzania.
107.3.